Yes, ni kikosi cha timu ya wananchi Young Africans. Wachezaji hao wanafanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea katika battle ama mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo muhimu kwelikweli, na hivi ndivyo ambavyo na of course inafanyika na hichi ndicho ambacho kinaendelea katika uwanja wa mazoezi hapa Mauritania. Of course ni moja kati ya mechi ambayo inakwenda kuwa ni mechi ya kipekee, fantastic match, na kinachosubiriwa ni dakika 90 za mchezo huo. So far tunafahamu vyema juu ya uwezo wa Young Africans, lakini pia tunafahamu vyema juu ya uwezo waliokuwa nao Al Hilal Omdurman, moja kati ya timu tishio yenye uwezo mkubwa kulisakata soka. Speaking about Young Africans this time around, wapo katika kiwango bora kwelikweli. Uwezo waliokuwa nao of course umekuwa ni uwezo mzuri na ni timu ambayo inafanya vizuri of course na ina targets nzuri, technical bench, lakini pia video analyst yupo hapa akiweza kuchambua mawili matatu kuhusiana na mechi hiyo. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo vinatarajiwa kufanyika kwa makini na kwa ustadi wa hali ya juu kweli kweli. Tunaona Young Africans wakiwa serious kujifunza jinsi ya kuscore goals. Tunaona jinsi gani Young Africans iko serious kujifunza namna ya kuscore na kucontrol of course ball. Mudathir Yahya Bas akiwa na Khalid Aucho of course katika kiwango bora sana. Unaona ni jinsi gani ambavyo pengine kuna namna moja ama nyingine imekuwa ni fantastic, imekuwa fantastic, crucial and impressive one. Naam, Khalid Aucho, mchezaji wa Young Africans, mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa pia wa kulisakata soka. Tunaona ni jinsi gani ambavyo pia kwa namna moja ama nyingine Young Africans inakwenda kuwa ni timu ya kitofauti, timu ambayo inahitaji matokeo positive, timu ambayo inahitaji kupigania heshima, timu ambayo inahitaji kila kitu kiwe vizuri kwa ajili ya katika upande wao. Ni mechi ambayo inakwenda kuwa mechi ngumu, ni very decisive match. Kila mmoja anafahamu ubora wa timu zote mbili. Ukilinganisha Young Africans kwa misimu ya hivi karibuni imekuwa ni timu tishio iliyofanya vizuri katika